Kwa nini tujute dhambi zetu?
Tunajuta dhambi zetu kwa sababu tumeukosea Utatu Mtakatifu na tunastahili adhabu yake. Na pia bila majuto hatuwezi kupata maondoleo ya dhambi.
Kuna majuto ya namna ngapi?
Kuna majuto ya namna mbili: majuto kamili ama majuto ya mapendo, majuto yasiyo kamili au majuto pungufu au majuto ya hofu.
Majuto kamili ni nini?
Majuto kamili ni kujuta kwa sababu tumemchukiza Mungu mwenyewe aliye mwema na mpendelevu kabisa.
Utatafutaje dhambi wakati wa kujiandaa kuungama?
Tafuta dhambi kwa njia hizi: kwa kukumbuka uliokosa kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo, katika amri za Mungu na za kanisa, katika vichwa vya dhambi, katika kutimiza wajibu. Kutubu dhambi maana yake ni nini? Kutubu dhambi maana yake ni kuona uchungu na chuki moyoni juu ya dhambi tulizotenda na kukusudia kutotenda dhambi tena.
Mkristo akitaka kupokea sakramenti ya kitubio yampasa nini?
Mkristo akitaka kupokea sakramenti ya kitubio yampasa haya: kutafuta dhambi moyoni, kujuta dhambi, kukusudia kuacha dhambi, kuungama kwa padri, kutimiza malipizi, kumshukuru Mungu aliyemwondolea dhambi.
Je, nje ya kitubio tunaweza kuondolewa dhambi tuliyotenda baada ya ubatizo?
Ndiyo, nje ya kitubio tunaweza kuondolewa dhambi tuliyotenda baada ya ubatizo, lakini ni vigumu zaidi kwa sababu hatupati msaada wa sakramenti hiyo maalum. Pamoja na nia kumuungamia padri mapema, tunahitaji neema ya kutubu kikamilifu, si kwa kuhofia adhabu, bali kwa kumpenda Mungu tuliyemchukiza.